Viongozi wanawake makanisani, watawa, wahubiri na makasisi ni jambo la nadra sana makanisani humu nchini, lakini kanisa la ABC linajivunia kuwahusisha wanawake katika uongozi wa kanisa. Akizungumza katika sherehe za kuadhimisha siku ya wanawake duniani, kiongozi wa kitaifa wa wanawake wa kanisa la ABC Canon Mary Nzioki aliandaa sherehe zilizohusisha wanawake, kina mama wakongwe na wajane wa makanisa yaliyo chini ya Sub-Pastorate ya Kalimani huko Kangundo, aliwahimiza wanawake wasione woga kupigania nafasi yao katika jamii.
Us as church, also as women and leaders, to pull together towards talking a lot and much more about gender equality and gender parity, towards reaching gender parity in the world. Because since 1911, when the first day, International Women's Day, was celebrated, quite over a century now, and we still are able to witness a lot of gender injustices, gender biases. And I want to thank God for this year's International Women's Day and the celebrations and the theme that is breaking the bias, gender-based biases, today towards a better future tomorrow.
Huku akizingatia juhudi za uongozi wa kanisa la ABC chini ya Askofu Mkuu Timothy Ndambuki, Canon Mary Nzioki amesema kwamba kanisa la ABC limetetea nafasi ya mwanamke kanisani kwa kuwaapisha watawa na wahubiri wanawake.
The ABC, I really want to applaud the Archbishop, Africa Brotherhood Church, and the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki and his leadership, the General Council, for we have been able to witness a huge stride that the ABC has done towards achieving gender equality, especially in the ministry, whereby in the Africa Brotherhood Church now we are able to see women elevated as leaders with positions of leadership, and something that we've never seen in the past since the inception of the Africa Brotherhood Church, since the beginning of the ABC Church until 2012, when the first bunch of women were ordained as pastors.
Canon Mary Nzioki aliyechukua uongozi wake kutoka kiongozi wa zamani wa wanawake Askofu Mbuki Mulandi amewahimiza wasichana na wanawake kwa jumla wasikubali kutishwa kiwango cha kuhofia kuwa katika uongozi.
Bishop Alice Mulandi, may her soul rest in eternal peace. And now we are able to see all this development within the Africa Brotherhood Church, and we want really to thank the Archbishop for that, because we are seeing the ABC now breaking the discrimination gaps and also trying to achieve gender parity and equality. Because when you read the Bible in Genesis 1:27, the Bible says that God created us equally, men and women, and the constitution of ABC stipulates that there shall not be any discrimination. Women and men shall be given equal rights to serve, and that has been achieved in the Africa Brotherhood.
Wanawake wa makanisa ya ABC Kalimani Sub-Pastorate waliongozwa na Canon Mary katika kupanda miche na kutoa misaada kwa wajane na kina mama wakongwe katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Damaris Kitavi, Undugu TV.